Makala ya kwanza ya Kombe la Dunia yaliandaliwa nchini Uruguay kutoka tarehe 13 hadi 30 Julai mwaka 1930. Katika makala hayo ni mataifa 13 tu kutoka mabara matatu duniani ndio yalishiriki kipute hicho. Bara la Amerika Kusini liliwakilishwa na nchi saba, Ulaya nchi nne, huku Amerika Kaskazini ikiwa na nchi mbili. Washiriki hao walipangwa katika makundi manne, kila kundi lilikuwa na washiriki watatu isipokuwa kundi A lililojumuisha nchi nne. Kila timu ilicheza mechi mbili katika hatua ya makundi isipokuwa washiriki wa kundi A waliocheza mechi tatu. Timu iliyoibuka kidedea kila kundi ilijikatia nafasi ya kutinga hatua nusu fainali moja kwa moja. Fainali ya kwanza ya Kombe la Dunia ilizikutanisha nchi mbili zote kutoka bara la Amerika Kusini, Argentina dhidi ya wenyeji wa makala hayo Uruguay. Fainali iliyogaragazwa katika uga wa Estadio Centenario mjini Montevideo. Mwamuzi aliyepewa dhamana ya kutathmini sheria 17 za FIFA ni John Langenus kutoka Ubelgiji. Fainali iliyoshuhudia magoli sita, 4-2 kwa faida ya wenyeji. Uruguay wakaandika historia kuwa taifa la kwanza kubeba kombe hilo lenye thamani zaidi duniani. Michuano ya Kombe la Dunia huandaliwa kila baada ya miaka 4 tangu mwaka 1930 isipokuwa mwaka 1942 na 46 ambapo FIFA haikuandaa makala hayo kutokana na rabsha za vita vya pili vya dunia. Jumla ya nchi 80 zimeshiriki kwenye Kombe la Dunia tangu mwaka 1930. Taifa la Brazil linashikilia rekodi ya kuwa nchi pekee iliyoshiriki kila makala. Jumla ya nchi nane pekee zimewahi kushinda Kombe la Dunia, huku Brazil ikiwa na rekodi nyingine kubwa katika soka la kimataifa ikinyakua taji hilo mara tano, Ujerumani na Italia wakishinda mara nne, huku Argentina, Ufaransa na Uruguay wakitoa mara mbili, Uingereza na Hispania wakifanya hivyo mara moja. Nchi 18 katika makala 22 ya Kombe la Dunia zimepata tiketi ya kufuzu moja kwa moja kwa uandalizi wa michuano hiyo. Brazil, Ufaransa, Italia, Ujerumani na Mexico wakiwa wenyeji mara mbili katika makala tofauti. Ufaransa ndio mabingwa watetezi wa Kombe la Dunia baada ya kushinda nchini Urusi mwaka 2018 walipochachavya Croatia magoli 4-2 kwenye uga wa Luzhniki Stadium Moscow, Urusi. Makala ya 22 yanayoendelea nchini Qatar ni mara ya kwanza katika historia ya Kombe la Dunia kuandaliwa katika nchi za Milki ya Kiarabu na mara ya pili michuano hiyo kupata mwenyeji katika bara Asia baada ya South Korea na Japan mwaka 2002. Fainali ya Kombe la Dunia itachezwa tarehe 8 Disemba kunako dimba la Al Lusail Stadium mjini Lusail, Qatar. Je, Ufaransa atatetea ubingwa na kuweka rekodi sawa Brazil na Italia kwa kushinda mara mbili mfululizo au maji yatazidi unga? Hayo yakijiri baada ya makala haya, bila shaka gumzo litaelekea katika makala ya 23 ambapo mengi yamezungumzwa na wadau wa soka hususan katika mabadiliko ya uandaji michuano hiyo. Shirikisho la soka duniani limetangaza mabadiliko kadhaa kwenye michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2026. Michuano hiyo sasa itaandaliwa na nchi tatu ikiwemo Mexico, Marekani na Canada katika miji 16. Jumla ya mataifa 48 yatashiriki michuano hiyo kutoka 32 kama ilivyozoeleka. Makala haya yametayarishwa na kusimuliwa nami Zani Mohammed. Maasalam.